Naam, mtazamaji, wasemao husema kwamba siasa ni kujipanga mapema na mchezo wa siasa lazima uingie uwanjani mapema. Karibu tuandamane hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii. Naam, mtazamaji, sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya na wanasiasa wanaendelea kujipanga kuhusiana na kurithi kiti cha Rais William Ruto, na ambapo sasa viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ni kama wameanza kujipanga mapema, ambapo siku ya leo yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya na viongozi wengine akiwemo yule ambaye ni seneta wa Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna na yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala na viongozi wengine kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wameweza kufanya mkutano wa kuweza kujadili suala la uongozi wa eneo hilo, na ambapo sasa viongozi hao wamesema kwamba wakati sasa umepita wa kungoja viongozi kama Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi kuweza kupeperusha bendera ya eneo hilo, na ndio maana viongozi hao wameanza kujipanga wakisema kwamba wataweza kuunganisha eneo la magharibi mwa Kenya ili kuhakikisha kwamba kiongozi mmoja anapewa nafasi ya kuweza kupeperusha bendera ya jamii ya Mulembe katika kinyang'anyiro cha mwaka 2032 kuhusiana na yule ambaye atakuwa anawania nafasi ya urais. Na ambapo sasa imeonekana kwamba sasa eneo hilo limeweza kugawanyika kwenye makundi mawili, ambapo kuna wale ambao wanaunga mkono Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi, na pia kuna viongozi wengine ambao wanapinga hatua ya Weta na Musalia, viongozi hao wakiwa ni pamoja na mheshimiwa yule ambaye ni George Natembeya na mheshimiwa Edwin Sifuna na vilevile bila kusahau Cleophas Malala ambao sasa wamekuja na kikosi chao cha kusema kwamba wao ndio watakuwa wanawasilisha malalamishi yao kwa serikali ya Kenya Kwanza. Aidha, viongozi hao wameweka wazi kwamba Rais William Ruto ameshindwa kutekeleza mkataba wao ambao waliweza kuelewana na jamii ya Mulembe, ambapo walifaa kupewa asilimia 30, lakini hakuna nyadhifa ambazo wamepewa katika serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba hizo nyadhifa hazitoshi. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba George Natembeya, Edwin Sifuna, Cleophas Malala na viongozi wengine wa magharibi mwa Kenya wana uwezo mkubwa wa kutayarisha kiongozi ambaye atachukua nafasi ya Rais William Ruto ifikiapo 2032, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?